Yes, inakuwaje? Mimi naitwa Jackson Jambele Bizman, inakuwa imeka safi kabisa. Karibu kupitia e-trending, chimbo moja tu ambayo tunakupa zile trending zote ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. E bana, mambo ni mengi leo kupitia mitandao ya kijamii na moja kwa moja tunakwenda mpaka kwa Wezombi. E bana, Zombi sikutaji humu. Moja kati ya producer ambaye amekuwa maarufu sana kupitia mitandao ya kijamii na umaarufu wake unatokana na kutengeneza ngoma nyingi sana kupitia mainstream ambazo zinafanya vizuri kabisa. Hakuna asiyefahamu mchango wa S2kizzy this time kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava, kwa sababu ile A-list ya ngoma kali ambazo zinakimbiza kinoma noma, mikono ya S2kizzy imeshiriki kwa namna moja ama nyingine. S2kizzy bwana, kwa kukupa intro tu ametengeneza ngoma ambayo ipo on trending up this time. Nazungumzia Enjoy ambayo ni ngoma ya Jux ambayo kamshirikisha msanii Diamond Platnumz, lakini ukipita kupitia mtandao wa YouTube pale zile namba za juu za ngoma ambazo zipo trending, basi S2kizzy ameshiriki kwa namna moja ama nyingine mpaka kupelekea any days any time jamaa kutengenezewa majingo kupitia ngoma zake. Kama ukipita kwa msanii Diamond Platnumz utakutana we Zombie, yeah. When you coming kwa Mario utasikia Zombie sikutaji humo. Sasa kila kukicha jamaa anatengenezewa jingo mbalimbali kupitia ngoma ambazo anaziproduce. Lakini nje ya mziki, nje ya game, kuna vitu ambavyo jamaa anavifanya pia nje ya mziki. Na leo jamaa alikuwa anahojiwa kupitia kituo cha Wasafi FM. Tunafahamu kwamba siku ya tarehe 30 maeneo ya Kidimbwi jijini Dar es Salaam tunakwenda kupari, na siku ambayo ni siku muhimu kwa ajili ya Mario, na Wasafi ndio amekuwa wadhamini wakuu kupitia siku hii. Sasa leo jamaa alikuwa akihojiwa na Wasafi, mengi sana amefunguka, lakini kubwa ni kuhusiana na kama umekuwa ni mtu ambaye umemfollow S2kizzy kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, utakutana na mapicha fulani hivi kibao ambao Mnyamwenga amepiga. Lakini kuna watu wanajiuliza kwa nini S2kizzy picha zake nyingi anapenda kupiga akiwa na midoli, si unanielewa eh? Ni moja kati ya mambo ambayo watu wengi wanajiuliza, maanake ukipita kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa S2kizzy utakutana picha ambayo kapiga S2kizzy, ujue pembeni kuna mdoli, pembeni utakuta kuna limdoli fulani hivi limekaa limepozi tu. Yo Mnyamwenga ni vitu ambavyo anapendelea sana kupitia lifestyle yake. Unajua kila kitu, kila mtu anakuwa na kitu ambacho anakipenda. Sasa kwa S2kizzy mwenetu anatochana kwamba yeye anapendelea sana midoli. Sasa kuna wale ambao wanatamani kufahamu, je, midoli ni ile midoli ya Karume ambayo unapata hata kwa Bukujelo 3000 ama midoli ni midoli aina gani? Sasa kwa taarifa yako mwanangu ambaye ulikuwa unataka kufahamu bei ya midoli ambayo anaimiliki S2kizzy. E bana, midoli ya S2kizzy kwa gharama ambayo ameitaja leo rasmi ni Tanzania shillings 1,900,000. 1,900,000 unapata kumiliki mdoli ambao unamuona akiwa nao S2kizzy. Si unanielewa hapo bana, ni 1,900,000. So ile midoli midosho hivi, ile ni ile midoli OG. Sasa nilipita kwa baadhi ya watu ambao wamekuja kucomment kuhusiana na ile hapa. Sasa comment nyingi, unajua kwamba ulimwengu na watu ambao ukiwachafua naona kuchafua kinoma noma. Ngoja nianze kwa comment. Kuna jamaa anajiita Alfana kwa design kama udogo naye anaanza kutuzoea, sijui unanielewa. Lakini kuna comment ya Helena anakuambia hiyo 1,000,000 ya mchongo au vipi? Lakini kuna comment ya Kazi Ali anakuambia da, hawa mastaa wetu jao sana, yani kwa kuongeza sifuri apoi. E bana, design kama comment za watu wengi kama vile wanapinga kuhusiana na ile ambalo jamaa ametusanua kwamba midoli yake ina thamani ya Tanzania shillings 1,900,000, kama ambavyo unavitazama. So jamani, mtu ambaye anapendelea sana midoli. Kuna watu ambao wanasema mbona kama midoli inapendelewa sana watoto wa kike, sio unanielewa. Lakini bana, kila mtu na kitu ambacho anakipenda, kila mtu na kitu ambacho anakipenda. So kwa upande wa S2kizzy Zombie sikutaji mu, yeye anapendelea sana midoli. So midoli ndio kitu ambacho yeye any days any time lazima utamkuta akiwa na midoli. We Zombie bana, mimi naitwa Jackson Jambele Bizman na kwa meka safi kabisa. Hii hapa inaitwa BinaTv, chimbo moja tu ambalo tunakupa zile infotainment kuhusiana na yale matukio ambayo yanafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Sasa mwanangu, nikwambie kitu cha kufanya ni simple tu, subscribe kupitia YouTube channel ili upate yale manyama, lakini pia zile infotainment kuhusiana na yale matukio ambayo yanafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Until next time, bana, niseme tu endelea kuwa na sisi.